Mapokezi ya kocha mpya wa klabu ya Yanga Slamovic yamekuwa ni makubwa sana, furaha imekuwa ni kubwa hasa kwa upande wa viongozi. Lakini swali kubwa ambalo watu wanajiuliza ni kwamba kwa nini hatujaona wachezaji kuzungumza lolote lile, kwa sababu furaha inapoingia sehemu basi kila mmoja inamgusa na kila mmoja anaizungumza. Lakini wachezaji wa Young Africans ni wachache ambao wameonekana kuposti na kuzungumzia swala hili la kocha mpya klabuni hapo. Hii ni dalili tosha kwamba klabuni Yanga huenda kukawa kuna shida hivi baina ya wachezaji pamoja na viongozi, kwa sababu viongozi wa klabu ya Young Africans wameonekana kuwa na furaha zaidi. Hata kwenye picha za pamoja walizokuwa wakizipiga wao wote, tumeona jinsi ambavyo furaha imekuwa ikitangazwa kwa namna yake. Na mwalimu wa timu ya Young Africans kwa sasa hivi Ramovic naye pia tumeona ni mengi ameweza kuyaahidi na kuyazungumza kwamba klabu ya Young Africans ataenda kuifanya itakuwa ni miongoni mwa virabu bora kabisa barani Afrika, na kwa jitihada na mifumo yake ambayo amejiandaa na kuja nayo atahakikisha kwamba timu hiyo inaendelea kufanya vizuri mno na zaidi. Sasa mara baada ya mikataba ya aliyekuwa kwenye nafasi yake Gamondi, yeye ataenda kuiletea timu ya Yanga uhakika zaidi wa kuendelea kufanya vyema katika michuano na michezo mbalimbali ambayo inazidi kuendelea kila siku. Sasa kwa upande wake Engineer Hersi kama rais wa Yanga, yeye amezungumza zaidi na kudai kwamba amekuwa akijivunia na kuweza kufurahia timu yake ya Yanga ilivyokuwa ikifanya vizuri. Sasa mifumo ambayo imeenda siku za karibuni hapo, ameweza kuona kwamba haoni tena sababu kwa nini avungevunge. Ni muda huu sasa wa kuhakikisha kwamba timu zinafanya vizuri mno na kila mmoja anapambania makombe yake kuhakikisha kwamba anafika katika nafasi yake iliyokuwa bora na nzuri zaidi kwa nyakati ambazo zinatakikana na zinatakiwa timu kuweza kufikika ili mambo yaweze kuzungumzwa zaidi. Na huu ni wakati wa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii ili usipitwe na habari zote za michezo zinazopatikana hapa kila siku.